Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bwana, hatimaye nimekutana na mwanamfalme. Huyu ndo anaitwa mwanamfalme, mwanamfalme Ali, au sio kaka?
Mwana mfalme Tabri boy.
Mambo vipi?
Chizi wa Bongo fresh kama ye sana tu bwana, fresh
Mchezo bongo eh? Makmuga mwenyewe, au sio? Inakuaje? Nimefurahi sana kukuona leo kaka.
kitambo. Imekwaje?
Fresh kabisa.
Au ndo
Ushaanza mambo tena, mambo yenu ushaanza.
Sisi tunawajua wale, tukiwapiga wanaona hapo bwana moto umezidi, wanazima. Tunawapiga hapo bwana moto umezidi, wanazima. Umeona bwana?
Umesikia kitu mapozi kakangu?
Mapozi inayokuja kamwambie remix.
Inakuja?
Kamwambie remix. Hamna cha kuimba. Hamna cha kuimba leo Mapozi inayokuja kamwambie remix.
Unamaanisha nini?
Hamna cha kuimba, hana cha kuimba.
Nani?
Mapozi kaimba nani? Mapozi ya Mr. Blue.
Eh.
Hii ya juzi kaimba nani?
Diamond.
Diamond. Alafu ndio msanii mkubwa huyo. Msanii mkubwa huyo. Mapozi msanii mkubwa.
Lakini ndio.
Leo kaimba Mapozi, au sio? Leo kaimba Mapozi. Namshauri aimbe na kamwambie remix. Sababu cha kuimba sasa hivi hana.
Lakini remix zinafanywa hata na wasanii wakubwa wa kimataifa pia wanafanya remix kama kina Chris Brown, tunaona wanaomba hata remix za Nigeria, ndugu yangu.
Nikuulize sasa swali moja. Ukipiga Mapozi ya Mr. Blue ambaye ameimba mwenyewe na ukipiga hii ya sasa hivi, ipi kali?
Kwa mujibu wa Baba Levo anasema hii ya sasa hivi ni kali kwa sababu
Baba Levo omba omba, nishakukataza kuniambia mambo ya Baba Levo bwana. Baba Levo unazungumzaje mambo ya omba omba hapa? Baba Levo omba omba, nishakukataza mambo hayo. Au tuache kufanya mambo hayo. Unaniharibia mood bwana. Unanitoa kwenye mood.
Sasa nakuharibiaje mmoja?
Unanitoa kwenye mood mimi, unanitoa kwenye mood.
Anasema hii ina vionjo vipi yani?
Unanitoa kwenye mood, usizungumzie mambo ya Baba Levo.
Basi kaka.
Nishakwambia Baba Levo ni omba omba rafiki yangu. Unaniambia mambo ya omba omba mimi. Baba Levo omba omba. Wale omba omba tu, bosi naomba, bosi naomba. Atasifia hiyo Mapozi kwa sababu anajua akisema kwamba Mapozi sio mzuri, mzuri ya Mr. Blue. Maokoto hamna.
Okay.
Yeye kawekwa pale kwa ajili ya kusifia. Kazi yake ni kumsifia Platnumz, amsifie apate posho.
Okay.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo Baba Levo hata kama Diamond akatembea uchi kutoka Tegeta mpaka hapa Kariakoo, bado Baba Levo atasifia.
Anasema katembea vizuri.
Atasema bosi kafanya kitu kizuri. Sasa nataka maokoto. Mimi nakwambia. Mimi nakwambia.
Kumbe.
Nakwambia Baba Levo hamna kitu kibaya atakachofanya Diamond kwa Baba Levo, kila kitu ni kitu kizuri. Siku hiyo nilikwambia mpaka mwenyewe alisema ningekuwa mimi fulani ningeshika ujauzito. Mwanaume unatamani kushika ujauzito? Kweli wa mwanaume mwenzio unashika ujauzito kweli?
Sasa ndugu yangu, unajua hizi ndio mambo zenyewe. Lazima tuongeleane sisi kwa sisi ili maisha ya mziki yazidi kupata kasi zaidi. Kwa mujibu wa Diamond anasema wanachokifanya Baba Levo na Mwijaku ni kitu kizuri sana kwa sababu wanachangamsha industry. Wewe vipi? Unaona labda hapa wanazingua?
Wale wanafanya wanachangamsha industry ya muziki. Wale wana manufaa kwa watu fulani ambao wao wanatamani wawe watu fulani lakini wanashindwa. Si unaelewa?
Okay.
Mtu kama Alikiba, watu kama wale wanakwenda hawaelewi yani. Wanakwenda hawaelewi. Sio type zetu. Sisi ni watu wa kufanya kazi, kazi itaongea. Umeelewa bwana?
Okay.
Yaani hata wewe bila kuwa na chawa, kazi itaongea. Nimeshawahi kukuambia hamna kitu ambacho kinamnyima usingizi au kinawanyima usingizi WCB kama uwepo wa King number A from Tanzania Alikiba katika ulimwengu.
Lakini Alikiba pia si ana chawa.
Chawa Alikiba kama kina Baba Levo. Ushawahi kuona
Chawa Ali si Mwijaku.
nani?
Mwijaku.
Mwijaku anatapatapa leo kwa Harmonize, akifukuzwa kwa Alikiba, akifukuzwa kwa Haujaona ile siku Baba Levo anamkataza Mwijaku asiingie kwenye gari ya Diamond? Hujaona?
Niliona.
Anamkataza Mwijaku asiingie kwenye gari ya Diamond. Anaona labda mwenzie atapata. Hii ni riski.
Wewe uko pale kwa ajili ya kufanya vitu vile upate risk na yeye anapata risk.
Just tuseme kaka, kama ukipata opportunity ya kuwa chawa wa Alikiba uwezi.
Mimi siwezi kwa sababu kwanza uchawa siuwezi. Yaani ule uchawa kama ule wa kina Baba Levo siuwezi.
Yeah. Wewe upo tayari kusema makosa ya Ali, uko tayari kusema labda zile itilafu za Ali unazoziona wewe?
Labda niwe balozi. Mimi huwa nakuaga mkweli. Nilishawahi kukuambia kwamba kuna kipindi tulikuwa tuna delay hata utoaji wetu wa kazi.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tunaenda na sambamba na kulingana ulimwengu unavyofanyaje?
Unavyotaka.
Unavyotaka. Ndio maana unaona watoto huko wanang'ara. Sisi kule kusini tunasema wanang'ara ng'ara. Umeona bwana?
Yeah.
Watoto wanang'ara. Kila ukipita huku unasikia nyimbo za watoto za kina Vanilla, kina nani, kina Tom Flavour, Kiba mwenyewe, umeelewa bwana? Yaani toka kumekucha ile mwaka mpya, toka kumekucha mwaka mpya 2024, mwaka wetu. Mwaka wetu.
Babu Roja bwana, ile jana tulivyofanya naye interview akasema kwamba alisema kwamba uweze kumfananisha Dvoice na Vanilla Music. Dvoice ni level nyingine.
Nataka nikupe kitu ambacho kama utaamua kukifanyia kazi utakuja kugundua ni kweli. Kwa kutojali yafanyie kazi maneno yangu mimi na yafanyie kazi maneno ya huyo omba omba wako Roja. Maana na yeye ni miongoni mwa wale omba omba.
Matajiri huyo.
Hana utajiri wowote yule omba omba. Mimi mwambie mwana wa mfalme akasema wewe ni omba omba. Na kama anabisha aje nimthibitishie mimi.
Majuzi nimemwona na hadi ufunguo wa gari.
Juzi sio ufunguo wa gari, hadi cheni wameazima wanavaa.
Okay, hebu tuende na hicho kitu ambacho nataka uniambie nikifanyie kazi.
Fanyia kazi kitu kimoja. Kasikilize nyimbo za Voice. Kasikilize nyimbo za Vanilla. Au sio bwana? Utagundua kitu kwamba nani msanii mkali. Wakati anachukuliwa Dvoice anatambulishwa, ilikuwa inaonekana Dvoice walisema kwamba walitoa sababu nyingi, Dvoice anaandika muziki fulani, anafanya kitu, anaandika sana vizuri, sijui nini na nini. Umeelewa bwana? Dvoice kama kweli anaandika vizuri, Dvoice nyimbo zake ukizisikiliza unaona sio mwandishi mzuri, watu tu wanasema wanataka wajue kwamba Dvoice yupo na wanaamini msanii ambaye kwenye kumtoa imetumika nguvu kubwa ni huyo Dvoice. Imetumika nguvu kubwa kwa sababu ni kitu cha kulazimisha, sio lengo. Lengo ilikuwa ni yule Hans.
Aston.
Hans alipoona ubabaishaji, kwa sababu ni ubabaishaji. Mimi tayari ni superstar. Umekuja unataka tukae chini tufanye kazi. Ili tufanye kazi, yani nitoke pale nilipo niendelee mbele. Yani nianzie pale nilipoishia niendelee mbele. Sio tena nirudi nyuma. Kama kweli ilikuwa kuna malengo mazuri kwa Hans Tony. Kwa nini Hans anatoka WCB asubuhi anatambulishwa Dvoice na anapelekwa mjini moja kwa moja? Kwa nini?
So amesema kwamba ilikuwa imepita muda mrefu sana Aston ameondoka pale.
Hakuna. Sio kweli. Njoo mtaani kwangu mimi nakoishi, njoo upate habari za Dvoice. Anakotokea Dvoice. Njoo mtaani upate habari za Dvoice moja kwa moja. Sisi tunajua. Ndio maana nilishakwambia WCB sehemu ya ubabaishaji. Sema watu wasiojua huko nje ndio wanapapatika papatika. WCB ni watu wababaishaji. Umeelewa bwana? Watu wababaishaji. Kama mtu ambaye unajitambua pale huwezi kudumu. Tena ndio kama unavyojua ukitoka pale utaambiwa hana nidhamu. Haya, huyo Rayvanny mwenye nidhamu yuko wapi? Alifanywa sherehe akaagwa nini, yuko wapi? Mwenye nidhamu. Harmonize hana nidhamu. Rayvanny mwenye nidhamu yuko wapi? Nakuuliza wewe. Harmonize hana nidhamu, ameondoka pale hana nidhamu, amewatukana wakubwa. Huyo Rayvanny mwenye nidhamu ambaye alifanywa event akaaga akawaaga wakubwa na anawaheshimu wakubwa, yuko wapi?
So anasema kwamba sasa hivi Rayvanny ni msanii mkubwa, anapiga show kubwa kubwa sasa hivi huko Ufaransa huko.
Kwa sasa hivi kama mkubwa kuliko pale. Sasa hivi ndo amekuwa mkubwa kuliko pale.
Labda wewe ndio uniambie sasa.
Nikuulize wewe sasa, nakuuliza wewe. Sasa hivi kwa wewe mtazamo wako, Harmonize na Rayvanny nani msanii mkubwa kwa sasa hivi? Hata unavyosikia masikioni mwa watu, nani anazungumziwa sana?
Wanasema wako sawa.
Hawezi kuwa sawa. Tembo amezidi
Konde Boy.
Konde Boy. Konde Boy amezidi.
Okay.
Yaani yule ni mtu na nusu.
Nilipiga story na Ustaz Juma na Musoma majuzi, akasema kwamba anatamani Alikiba na Harmonize washirikiane wapige collab, itakuwa kali, itatikisa kimataifa. Lina ukweli hili ndani yake unavyolitazama?
Of course itakuwa ni collab ya kutisha sana. Watu wengi najua kuna watu hawatopenda kuiona hiyo collab. Watakesha kwenye matunguli kwa mashehe Hili ilifanyika, lakini mimi hata mimi naunga mkono wazo la Ustaz Juma na Musoma kwa sababu of course kwamba wale ni wasanii. Alikiba ni msanii mkubwa sana. Alikiba kusema ni msanii mdogo katika muziki wa Tanzania au Afrika ni kumvunjia heshima.
Sawa.
Umeelewa bwana? Harmonize kusema msanii mdogo ni kumvunjia heshima. Kila mtu anajua, kila mtu anaona.
Diamond,
Diamond kwa kiasi chake ni msanii mkubwa lakini sio mfalme. Ni msanii mkubwa lakini sio mfalme.
mfalme ni nani
Mfalme Alikiba. Alikiba ndo mfalme.
ambaye anamfuata?
Anayefuatia yani kwa anaweza ambao anafuata nyanja za kifalme Harmonize. Diamond kuna vitu vinamnyima Maxi. Kuna vitu Romba inamnyima Maxi.
Hata kamfanyia nani ubaya ndugu yangu?
Ndugu yangu, kitu kizuri kiwe kwake. Nikwambie mimi. Leo hii nimesikia tetesi tetesi, picha zinasambazwa huko mitandaoni, sijui Abdukiba, sijui anaenda WCB. Nilishakwambia wanatafuta kila njia ya kutaka kumwangusha nani? Alikiba. Ili Diamond awe mfalme namba 2, amheshimu Alikiba. Alete heshima yake kwa Alikiba, atakuwa mfalme namba 2.
Ili
Ili Diamond awe mfalme namba 2, amheshimu Alikiba. Asimvunjie heshima Alikiba. Amheshimu. Mimi nakwambia, akimheshimu Alikiba atakuwa mfalme namba 2. Lakini bila hivyo ataendelea kujipa ufalme wa magazetini tu. Hapo watu hawana, hapo tunasemaga hatuna habari wala nini.
bana, naona hapa kidogo umemzungumzia Harmonize, pia umezungumzia swala la kuwa ni star namba 2 Tanzania na nini. Mimi natamani sasa kupata comment yako kwenye swala la mahusiano ya Harmonize. Hivi mahusiano ya Harmonize ya sasa unayaonaje? Haya ya yeye na Posh Queen na yale ya zamani ya yeye na mwanamama mwanadada Kajala. Unaona yapi yalikuwa best?
Mimi of course kwamba kwa mahusiano ya sasa hivi ya Harmonize na Kajala,
Ya yeye na Posh Queen. Kati ya haya sasa hivi na la zamani.
mimi kwa bahati mbaya kwanza sana nakuaga, yani nikishaona haya mahusiano kwanza uaga najua, yani sio mtu wa kufuatilia kwa sababu najua kwamba sometimes zile vile vinakuaga ni vitu vya kupita. Umeelewa? Na ndio maana kuna siku niliweza kusema kwamba hata wao wanaosema kwamba Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Nilisema hivyo, hawezi.
Kumoa Zuchu?
Je, ndoa imepita?
Hapana.
Huu mwaka wangapi? Si mwaka wa pili?
Atamuoa mdogo mdogo.
Atamuoa eh? Sawa, atamuoa. Ndio maana mimi huwa mahusiano kama hayo huwa sifuatilii sana kwa sababu najua ni vitu vya kupita. Alikuwa kwa Kajala imepita, leo yuko kwa yule yatapita, alikuwa kwa Sara yakapita, atakuja kwa wengine watapita.
Okay.
Yeah.
Kama msanii na mburudishaji, unahisi ilikuwa ni sawa kumpa adhabu Zuchu kama alivyofungiwa juu ya ile show alofanya Zanzibar?
Kama msanii na
Mburudishaji, unadhani ni sawa ile adhabu ambayo Zuchu alipewa? Yeye ni msanii na ni mburudishaji, lakini kutokana na ile show alofanya kule akaimba yale mambo fulani ambayo yana trend sasa hivi mtandaoni, akafungiwa miezi 6 na faini ya milioni 1 kwa Zanzibar. Unahisi ni sawa?
unajua kwa sisi nchi yetu na maadili yetu yalivyo ni sawa. Ila kibiashara inawezekana yeye Zuchu ikawa imemharibia katika biashara yake, kwa sababu inawezekana yeye alikuwa na target kibiashara.
Sawa.
Lakini mbaya zaidi hawa wenzetu niseme W, kwa sababu wanaoongoza kwa kutuharibia watoto wetu, kutuharibia dada zetu, kutuharibia mafamilia yetu, mpaka mimi leo hii nyimbo ya inawezekana nikawa kama nataka kuangalia nione labda nijaribu kucompare kati ya sisi na wao wanafanyaje kazi zao, ili nianze kusema kwamba hapa kidogo wanatufikia, hapa kidogo bado kilomita 1000. Ninavyokuwa nachagua za kuangalia, kwa sababu kuna nyimbo zingine unatamani kuangalia lakini unashindwa. Niko na mama mkwe nimetembelewa hapa nyumbani, nyimbo hii nitaiangaliaje? Inabidi nivizie manane ya usiku ndio niangalie na usingizi tena, ndugu yangu, kwa sababu nitakapoangalia mchana inabidi nikae na remote mkononi, yani ile kuvizia hodi nimeminya. Umeelewa bwana? Sasa hii inakuwa sio mzuri kiukweli. Wale wanakiuka sana maadili ya nchi yetu, kwa sababu pamoja na utandawazi tuliokuwa nao, lakini hii nchi na maadili yake. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa tuvifanye, tujue kwamba tuko katika Miliki ya wapi? Sisi ni wananchi, lakini hii nchi inaongozwa na viongozi ambao wanasimamia vitu fulani ambavyo sisi hatutakiwi kufanyaje, kuvuka mipaka. Kwa hiyo inawezekana Zuchu yeye imemharibia kwa kiasi fulani kama msanii na mtu ambaye alikuwa ameweka targeti zake, au sio bwana? Lakini maadili ya nchi yetu au ya Zanzibar haya hatuendani navyo, haviendani yani. Kwa hiyo ajitahidi sana kuendana na maadili yetu. Huo ni ubabaishaji. Ni ubabaishaji.
Mimi nakushukuru bwana.
Nashukuru. Ila mimi na moja. Na moja nitakwambia. Kuna nimejaribu kuangalia interview ya Roja. Roja ameongea kitu kimoja ambacho yeye hajui. Yeye ndio maana nikwambia kwamba Roja bado hajawa matured. Umeelewa? Ushamba umewazidi sana, hajawa matured. Anatanguliza mapenzi kuliko uhalisia. Diamond ile redio kasaidiwa mpaka akapata ile redio, bwana jina lako tunalitumia hapa kwa sababu wewe sasa hivi ni brand. Asili akaona kwamba eti Alikiba kupata redio kwa ndio kiama kitakuja. Na kuambiaje Roja nakufa naye. Redio inakuja, TV inakuja, Roja nakufa naye. Mwambie Roja nakufa na wewe, redio inakuja, TV inakuja, nakufa na wewe, na sio ya msaada kama ya kwenu. Sio ya msaada kama hiyo ya kwenu nyinyi. Sisi tunaweka, tumejenga ofisi headquarters zile pale, umeziona. Tuliongea? Hatuna tantalila sisi. Sisi hatuna tantalila. TV inakuja, redio tunaweka, Roja nitazaa naye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.